Kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Leo tena nipo na miongoni mwa wasanii wakongwe wa nyimbo za asili kutoka kanda ya Ziwa pamoja na msanii kutoka Bukoba. Tuanzie na msanii kutoka kanda ya Ziwa. Jitambulishe watu wakufahamu.
Lina lyane Budagala Makolo.
Budagala Mwana Malonja ni msanii mkongwe sana, msanii legend wa nyimbo za Kisukuma. Mama hapo.
This is Saida Karoli.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu Saida. Kiufupi hakuna asiyemfahamu Saida Karoli. Leo niko nao hapa pamoja. Ningependa kusikia machache kutoka kwao, kutoka kwa mama na kwa Budagala. Budagala, una kipi hasa cha kuambia mashabiki zako kwa sapoti waliokupa toka unaanza mziki mpaka hapo ulipofika?
Niwashukuru mashabiki, hakika mmenikuza kwenye mziki. Sapoti yenu ilitiki, ndo maana asili napendwa kama keki.
Saida, jina lako lipo everywhere ndani na nje ya Tanzania, for almost all Africa. Una kipi cha kuambia Watanzania na awa na Waafrika kwa ujumla?
Jamani tupendane, jamani tupendane, Waafrika.
Dagala, kuna kipindi ulishawahi kusema kwamba kuna ulishawahi kumkosa mwanamke uliyekuwa unampenda kwa sababu ya mambo ya kikabila. Hili unalizungumziaje hapa leo?
Ubaguzi hatutaki, ukabila hatutaki.
Kwa kikubwa kipi ambacho unahitaji kutoka kwenye makabila mengine?
Makabila tucheke wote.
Na kabla tujahamia kwa Saida, unawazungumziaje watu wenye uhitaji maalum? Mfano
Watoto yatima.
Mfano watu kama hao, unayazungumziaje makundi ya namna ile?
Watu hawa wanalia shida.
Nadhani serikali ipo na inalipambania siku hadi siku. Mama, kikao cha leo natumaini ni kama surprise. Una kipi cha kutuambia?
Tunashukuru hii mizimu ya kweli kule nyumbani, kutoka Bukoba Usukumani, kuja kutukutanisha na leo tuko pamoja.
Na unajisikiaje kukutana na mkongwe mwenzio, legend mwenzio katika tasnia ya nyimbo za asili japokuwa ni makabila tofauti?
Kwa shangwe ninafurahi.
Koo, nikikupa nafasi ya kumwambia neno moja msanii mwenzio, utamwambia nini?
Karibu kwetu Bukoba.
Dagala, unaweza ukaiambia jamii ukawaambia watu mara yenu ya kwanza kukutana, kipindi mnafahamiana, mlikutana katika mazingira yapi? Mlikutana wapi na Saida?
Tulikutana mnadani Isenye tarehe 21, nikakuita ukaitika, kwa upole dada ukasogea.
Na wahenga walisema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Saida, nataka kujifunza, kuna baadhi ya vitu vichache sana nataka kujifunza kutoka kwenye kabila lenu, kama hutojali. Nataka kufahamu maneno machache. Mfano, neno nakupenda katika kilugha cha Kihaya huwa mnahitaji
Mruwaya ninkwenda.
Maana yake ndo nakupenda. Na neno msichana au binti lenyewe linatamkwaje kwa Kihaya?
Kaisiki.
Kwa hapo ukiunganisha hayo maneno mawili unapata ningwenda nini? Unapataje?
Kaisiki ninkwenda nisha.
Polepole ndiyo mwendo. Tanzania, Watanzania wanafahamu kuwa ninyi ni wasanii wa nyimbo za asili kutoka makabila mawili tofauti. Kwa nataka kila mmoja aimbe angalau verse moja au verse mbili ili Watanzania wasikie mna kipi. Tuanze na Saida.
Namkwata mabega mzee jaimo kanweri, namkwata mabega mwana, namkwata mabega mzee.
Na kuvutia. Budagala.
Aha ng'wana nene ya minala, kila lushiku itegelekwa lichalo. Ulu wila giti kiki boshoka, ikelele bagosha itashilaga. Kubyala tukitaga twifule, kashina katulongeja mabukoye.
Halafu Saida, kuna wimbo wako mmoja hivi huwa napenda sana kuusikiliza, lakini sijawahi kujua maana yake. Ule wimbo unaitwa Eye, Eyembe, Eyembe, Eyembe.
Eyembe, eyembe, eyembe kigunira kyamalira bana. Eyembe kiyembe kigunira nye kyamalira bana. Neyembe kiyembe kigunira kyamalira bana.
Sijaelewa neno hata moja, lakini ni wimbo mmoja mtamu sana. Budagala, tumalizie kwako kabla hatujatawanyika. Una kipi cha kuwashauri Watanzania? Una kipi cha kuwashauri watafutaji? Una kipi cha kuambia wahangaikaji? Neno moja kutoka kwako.
Katika maisha uvumilivu ndo kitu cha kwanza. Utizukata tamaa namala. Sosokanyaga.